Usafiri bora Dar es Salaam Dodoma na Dodoma Dar es Salaam ni Libanika Trans.
Baada ya sintofahamu ya golikipa wa Yanga Metacha Mnata, na hapa jana tuliona taarifa kwamba klabu yake ilimwadhibu. Sasa golikipa huyo Metacha Mnata ameomba msamaha kwa klabu yake ya Yanga, mashabiki wa soka na watu wote ambao hawakupendezwa na tukio ambalo lilitokea jana baada ya mchezo ule kumalizika. Tukio hilo ambalo lilitokea katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Ruvushooting, mchezo ambao ulimalizika kwa mabao 3-2, Yanga akiibuka na ushindi katika mchezo huo. Na hii ndio taarifa ambayo Metacha Mnata ameiomba. Ameandika kwa kusema: niaba ya familia yangu, management yangu na mimi mwenyewe napenda kuchukua fursa hii kuomba msamaha kwa viongozi wa klabu yangu ya Yanga Sports Club, wachezaji wenzangu, benchi la ufundi, mashabiki wa klabu ya Yanga, mamlaka za soka nchini na wadau wote wa soka ambao wamekwaza na kwa kitendo nilichokifanya jana. Nikiri hakikuwa kitendo cha kiungwana, hivyo najutia makosa niliyofanya. Mimi kama mchezaji wa Yanga na timu ya taifa napaswa kuwa mfano mzuri siku zote mbele ya watoto na wanaotamani kuwa kama mimi na watu ambao aidha walikuwepo kiwanjani au waliona mechi kupitia televisheni majumbani kwao. Natambua mchango na umuhimu wa mashabiki kwangu binafsi na klabu yangu, hivyo kitendo kile hakikupaswa kutokea. Natanguliza shukrani zangu za dhati nikisema Yanga mbele daima, mbele nyuma mwiko. Haya ndio maneno ambayo yamemtoka golikipa huyu wa Yanga Metacha Mnata kutokana na tukio hilo ambalo lilitokea siku ya jana. Kulitokea na mambo mbalimbali ikiwemo la kunyosha vidole ambavyo havikuwapendeza mashabiki wa soka waliokuwa maeneo hapo. Na hiyo ilitokana na kwamba mashabiki hawakupendezwa na aina ya magoli ambayo Metacha alifungwa katika mchezo huo, magoli ambayo yalifungwa mawili ambayo yalikuwa ni ya kusawazisha. Mashabiki waliona kama hakustahili kufungwa kwa sababu yalikuwa mabao mepesi kwa mujibu wa mashabiki hao. Lakini kumekuwa na gumzo huku na huku, wengine wakitetea kusema magoli hayo yalikuwa mazuri, lakini wengine wamesema yalikuwa magoli marahisi sana. Lakini mwisho wa siku ndio kilichotokea. Yanga wamemwadhibu Metacha kwa kumpumzisha katika kikosi chao, lakini vile vile kama tumeona Metacha ameomba msamaha kwa ajili ya tukio hilo. Tunasikiliza, tunaendelea kufuatilia tukio hili kinachoendelea. Mimi ni mtangazaji wako Doris Maliyaga wa Maliyaga TV.